Tuliona Isaya 39:2 na 4, habari ya Hezekia alipopokea wageni kutoka Babeli na kuanza kuwaonyesha mambo kadha wa kadha. Kwenye maisha yako kuna destiny helpers ambao Mungu anaweza akakuletea, na usijaribu hata siku moja kuwaunganisha destiny helpers na kila mtu mwingine anayekuzunguka kwenye maisha yako. Usiwachukue siku moja au usimchukue ukamwambia bwana, twende kijijini kwetu, nikakuonyeshe kwa watu wetu, kwa wazazi huko, kwa majirani na kila kitu. Unaweza ukakuta baada ya kurudi hapo destiny helper yule mtu ambaye alipanga kukusaidia maisha yako, ghafla akajikuta ameingia baridi moyoni mwake, na ukimpigia simu mpati tena, au ukaandaa chakula cha mchana au cha usiku, ukamkaribisha mtu wako destiny helper na ukakaribisha marafiki wengine. Baada ya hapo ukashangaa rafiki mmojawapo wa kwako alikuwa rafiki sana, ghafla ndo ameanzisha mahusiano ya karibu na destiny helper wako, alafu wewe tena kila kitu kimeisha. Kuna watu ni very special kwenye maisha ambao Mungu anakupa wewe peke yako, baki naye.